Sheikh.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Hali yako?
Kwa mzima kabisa.
Inshallah.
Wewe?
Salama.
Naam. Nasemaje?
Sheikh, unamzungumziaje kaka?
Wallahi kaka, Qur'ani inamzungumza vizuri zaidi.
Mashaallah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alipochagua msaidizi wa kumsaidia Nabiullahi Musa alayhi salam, hakumchagua mtu yoyote yule katika ndugu zake, akamwambia sanashuddu adudaka bi akhik, tutakupa msaada, msaada huo utakuwa kutoka kwa kaka yako.
Mashaallah.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akionyesha hapa umuhimu wa kaka, umuhimu wa ndugu yako wa kiume. Usiache mtu yote yule akaharibu undugu uliko baina yako, kwani hautopata msaidizi mzuri kama kaka yako.
Sheikh, na dada unamzungumzaje?
Safi kabisa. Kama unazungumzia kaka, uzungumzie dada vile vile. Vile vile Qur'ani haijamwacha dada.
Alhamdulillah.
Nabiullahi Musa alayhi salam alipokuwa ametupwa katika maji ya mama yake, mama yake hakumchagua mwanaume, hakumchagua fulani ili amfate Musa amwangalie maji anampeleka wapi. Akasema nini? Waqalat li ukhtihi qussih, akamwambia dada yake mfate Musa, nyemelee, mtafute anakwenda wapi Musa. Hutopata mtu ambaye atakayekumisi katika maisha yako kama dada yako. Hakuna mtu atakayekuwa mwangalifu ili upate maisha mazuri kama dada yako. Kwa hiyo Qur'ani imemzungumza kaka, Qur'ani imemzungumza dada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tamassaku bi ikhwanikum, washikeni dada zenu, washikeni sawa sawa kaka zenu, kweni fala yujadu ajmalu min al-ikhwa wal akhawat, hakuna wallahi watu wazuri kama kaka zako na dada zako. Wao ndio watakuwa karibu nawe, watakusaidia, watakuangalia katika majanga, watakuokoa. Dada ni muhimu, kaka ni muhimu. Tushikamane sisi mandugu kwa ndugu, kaka kwa kaka, dada kwa makaka, makaka kwa madada, ili tupate kuokoka, twende sawa sawa na Qur'ani. Allah kamchagua kaka kumsaidia kaka, Allah kamchagua dada kumsaidia kaka. Ina maana wote hawa ni kitu kimoja, wanasaidizana ili na
wasiache kitu chochote,
wasiache chochote kinachoingia katikati kaja kukata au kuharibu ndugu, kwa sababu Mtume anasema la yadkhul jannata qata, hatuingia peponi anayekata ndugu zake. Barakallahu fik. Ahsanta khoi.
Barakallahu fik.
Nasema jamani, sisi na dada zetu, sisi na kaka zetu, mkono kwa mkono hadi peponi.
Jazakallahu khair.
Amin.